Linalofuata, wewe na msafara wako, tunaomba usogee mahali pa mlango wa kuingia kwenye mradi wa samaki, na rasmi utatuzindulia mradi wetu huu, na baadaye tutakupa taarifa fupi ukiwa humo ndani ukishajionea. Mwenyekiti wa mtaa ambapo mradi ulipo, lakini pia huyo pembeni ni mwenyekiti wa mradi wa samaki. Tunasubiri zoezi lako. Makofi kwa mgeni rasmi. Tayari mradi wetu umezinduliwa, tuingie ndani mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, bwawa hili lina samaki 2000. Na awali ya yote, kabla hatujakuonyesha samaki, tunaomba mwongozo wako, aidha tuonyeshe samaki au tukupe maelezo kwanza ndio tukuonyeshe samaki. Haya. Maelezo awali ya yote, wazo la mradi huu tulipewa na mkuu wa wilaya ya Kishapu wakati tulikwenda tulitafuta vyanzo vya mapato. Lengo letu sisi tulikuwa hatujui samaki tunawapata wapi. Tukaonana na mtaalamu wa samaki yuko hapa. Huyu ndiye tuliyemweleza wazo letu ambalo tumelipata kule. Pia tulikuwa hatujui namna gani tunaweza kuwafuga hawa samaki. Tukaenda kujifunza Shagihilu. Wanachama wote tulielekea Shagihilu. Tulivyofika Shagihilu, tukamuuliza yule mwenzetu, wewe uliwezaje? Akatuambia yeye aliwezeshwa na Redeso. Tukarudi Redeso, ambaye meneja wa Redeso ndio huyu hapa. Meneja wa Redeso ndiye aliyetufadhili karatasi hili. Karatasi hili tumefadhiliwa na Redeso kwa mkopo. Redeso haikutuacha hivyo, ikatupatia gari la Redeso. Tulifuata wale samaki na leo samaki hawa wako mahali hapa. Naomba mwenyekiti wa mradi aweke chakula ili waone na wewe kwa macho yako. Mwenyekiti wa mradi, weka chakula ili mheshimiwa aone samaki wapo, sio propaganda.
Ama ukubwa wa kuingia sokoni. Kwa hiyo baada ya miezi 6 ndugu zetu hawa bodaboda wataanza kuwauza na kuanza kunufaika na mradi huu. Faida ya kwanza, na watapata mapato. Kwa hiyo hiyo ni moja ya faida kubwa ambayo wataipata. Lakini faida ya pili, hii pia mradi huu utanufaisha na jamii kiujumla kwa upande wa lishe. Inamaanisha hata jamii itanufaika na lishe ya samaki ambayo wataipata kutoka katika bwawa hili. Kwa hiyo faida kubwa mbili ni faida ya kiuchumi na faida pia ya lishe.
Lakini pia nipende kutumia fursa hii kukushukuru na wewe mwenyewe binafsi kuweza kuacha majukumu mengine makubwa na kuja kusaidia uhamasishaji wa kuweza kufufua uchumi kwa kutumia vijana na kilimo, ambao ndio lengo la taifa hili. Kwa jina naitwa Charles Bulegea, nawakilisha asasi ya Redeso, ambayo Redeso ni kifupi cha Relief to Development. Wanategemea kilimo, na kilimo bila mvua hakuna kilimo. Na kwa Kishapu ni mojawapo ya sehemu yenye jangwa katika Tanzania ambayo inaongoza kwa jangwa. Kwa kutokana na changamoto hiyo, ilibidi kuangalia ni miradi ipi na vyanzo vipi ambavyo vinaweza vikawa njia mbadala kumpatia mwananchi wa kawaida kuweza kupata kipato. Kwa kutumia njia ya vikundi, kikundi cha Rubaga kinachoitwa Mwasaru kwa kushirikiana na halmashauri ya Kishapu tuliweza kuwajengea uwezo na hatimaye kuwawezesha kiuchumi, na wakaanzisha bwawa lililokuwa na ukubwa wa mita 10 Kwa mita 12 kwa Rubaga ni Rubaga ambayo ilikuwa na urefu wa mita 10. Kwa hiyo wao wakafuga samaki kambale 16,000. Kambale wale kwa kukua kwao kulikuwa chachu kwa wadau wengine, ambapo mheshimiwa mkulima wa Shagihiru aliweza kupata wazo hilo na yeye akapanua mabwawa hayo ambayo kwa sasa hivi ana mabwawa zaidi ya 6. Baada ya kuvuna kwenye mabwawa mawili akaona faida yake. Vijana nao hawakuwa mbali, kwa kuona faida hiyo na mabadiliko hayo, nao wakawa wameamua kutuunga mkono kuingia katika sekta hiyo. Kwa ufupi, sisi lengo kubwa lile ilikuwa ni sehemu tu ya kuonyesha kwamba inawezekana, na kila anayeona kwamba inawezekana tuko tayari kushirikiana naye katika kupanua hili wazo na kwenda kulifikisha sehemu nyingine. Ni mradi unaohitaji eneo dogo, ni mradi unaohitaji muda mfupi, na ni mradi unaohitaji mtaji ambao si mkubwa sana, japo ule mtaji wa awali wa mwanzo unaweza ukawa ndio mkubwa, lakini kuendeleza na kuutunza gharama yake si kubwa. Kwa hiyo niwashukuru vijana wote wa Muhunze, na nikiomba na vijana wengine pia kwamba wakiiga mfano huu na hawa wakapanua mradi huu, inawezekana kujikwamua kiuchumi. Asanteni sana.
Useme neno juu ya mradi huu. Kwanza, vijana hawaaminiki, kwa sababu tulivyogundua kwamba hatuaminiki, basi tumeamua sisi kuiaminisha jamii kwamba tunaaminika. Mradi huu sisi wenyewe tumechanga, tofauti na kukopeshwa karatasi hili na Redeso. Kila mwanachama wa bodaboda group amechanga, na baada ya kuchanga pesa ile ikawa inafanyika kwa matumizi. Tumenunua huo wavu unagharimu karibu 800,000, lakini pia tumechimba hapa, tumeajiri watu wamechimba, tumewalipa kwa pesa zetu. Hakuna mtu aliyetupatia pesa mahali hapa. Lakini pia tunashukuru Redeso, maana ndiyo taasisi iliyotuamini mapema zaidi, wakati wengine wakisema hatuaminiki. Vimekuwepo vigezo, tunaambiwa ukimkopesha kijana anaweza akaamka ametoroka. Kwa sisi changamoto kubwa iliyokuwa inatusumbua kutokuaminika. Sasa kupitia mradi huu ambapo sisi tumewekeza na tunatarajia baada ya miezi 6 tuanze kuuza samaki hawa 2000, ambao bei ya chini sana tunaweza tukauza shilingi 6,000 ama 5,000. Na sisi tumenunua kifaranga.
Bodaboda Kishapu wameweza kuitekeleza. Ni jambo la kufurahisha sana. Wanasema nguvu ya maskini mtaji wa maskini mtaji ni nguvu zake, na nyie mmetekeleza hilo jambo kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake. Hii ni njia sahihi kuliko vyovyote mtu atakafikiria. Serikali ya nchi inawaamini kwamba ni watu na ni rasilimali kazi ya watu, ni kazi, ni watu ambao wanajielewa, ni watu ambao wana nguvu na ndio nguvu kazi ya taifa. Tukijitoa namna hii na viongozi wote na mashirika ya kama nini Redeso wako hapo, mtusaidie kuhakikisha kwamba mradi unaleta matunda tuliyotegemea. Nilivyosikia habari hii nikaamua kuwachukua mwenyekiti wa bodaboda wilaya ya Kahama, mwenyekiti bodaboda wilaya ya Shinyanga, kuja kujionea maendeleo haya, kwamba kama wenzetu inawezekana, basi wote itawezekana. Si lazima mradi ifanane, lakini lengo ni kufanya mradi ambao utaleta maendeleo ndani ya jamii zenu. Watu wanaishi kwa bodaboda, wanaoa, wanapata watoto, wanasomesha kwa ajili ya bodaboda. Tunaziheshimu. Isiwe kazi ya kihuni. Mmeshaonyesha kabisa sasa hivi sio watu wahuni. Hebu sasa msimamiane kwamba huu si uhuni, ni bodaboda, ni kazi kama kazi zingine, ni mgawanyo wa kazi tu. Kuna dokta, kuna bodaboda, kuna dereva magari na kuna askari kama mimi. Nitegemee sasa tuitoe jamii kwamba bodaboda ni wahuni, ni watu sahihi.
Kwa kupitia miradi hii. Ndio huko hapo. Mimi ningeomba sana hawa watu tukae nao karibu, zero distance nao kwa mambo yote yale. Sisi tuwe walezi wa mawazo yao, tuwe walezi wa miradi yao. Lengo ni kuleta maendeleo kwenye jamii zetu. Walezi wa hawa ni sisi ambao ndio tunawasimamia.
Asante mkuu.
Mwenyekiti bodaboda Shinyanga, naomba usogee hapa na Wakahama. Hawa watu wametumia nguvu zao kwanza, wakajenga uaminifu.
Baba.
Wakajengea uaminifu, ina maana wana uongozi, ndio maana wakafikia hapa. Kama kuna uongozi ambao ukafikia hili.
Nenda huko bwana, baba.
Nimewaleta hapa kwa ajili ya shule hii, kama ambavyo wenzenu walisema kwamba walikuwa hawaaminiki. Sasa wakasema sisi ni watu sahihi, tunajiamini na tunaaminika. Benki imewakopesha, lakini kwa sababu wana uongozi sahihi wakaweza kufikia malengo haya ambayo tunashuhudia hili. Tulizoea kwenye mashirika tu wamechimbiwa bwawa, sasa watalisimamia kwa sababu ni nguvu yao wenyewe. Kwa hiyo ningependa na nyie mkitoka hapa mkabuni ni mradi gani utakao waunganisha na kufikia malengo yenu ya kujiondoa kwenye umaskini. Kingine ambacho kisimaliza hela yenu, sasa ukifanya hivi usifanye makosa ili tena uanze kuandikiwa ukatoa 30, hii hela ilete maendeleo. Ukipata hapo kalimie chakula, sio ukalipe tena kwamba sijui kuvaa kofia ngumu, sijui kulipatia mishikaki. Sawa
Sawa
sawa.
sawa.
Ili naomba sasa kwamba najua kila kitu kwamba muweke na sheria yenu
Katiba.
kwenye katiba zenu na kwenye vituo vyenu kwamba atakayepakia mishikaki mwe mna adhabu za kwenu nyie wenyewe, hela ibaki kwenu huko huko kwanza.
Sawa sawa.
Weka taratibu mzuri kwamba mtu ukipakia mshikaki tukiukamata ni 5,000 na ni hayo ya kikundi. Akisuasua tukafika sisi atalipa 5,000 ile, alafu na sisi makosa yetu ya serikali atalipa. Zenu hapa sio miujiza, imewezekana. Kwanza lazima mwe na uongozi unaoaminifu, cha kwanza mwe waadilifu. Hamwezi kufikia kama watu sio waadilifu. Wana Kishapu oye! Mnatisha. Kwa kusema haya, bodaboda Kishapu, kwamba mmetupasulia njia, tutalisimamia swala hili na tutatembea na tutawaomba muda wote kama waasisi wa miradi kwamba bodaboda ni watu sahihi, wanakopesheka na wanaweza kulipa, kwa sababu miradi tutaiona, ila tutunze miradi sasa.
Tutaitunza.
Anayeleta ndivyo sivyo akamatwe mapema na kuondolewa kwenye kikundi ili asituvurugie mpango huu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hatutegemei tena kwamba mpango huu upo, kesho tunakuja hapa kwamba unajua mwenzetu alikimbia na hela. Hapana.
Tunaweka benki mkuu.
Yes. Si mnasikia wenzetu? Nataka mkitoka hapa mnaniita tena kwamba kuna 1 2 3. Tutakuwa na timu ya mipira, tutatembeleana na mweke kamati na kutembeleana kuna wenzetu wanafanya kitu gani. Hizo sheria tunadhani zianzie kwako.
Sawa sawa.
Kila kijiwe kiwe kina sheria zake na mdhibitishe kwamba ziko sahihi.
Sawa sawa.
Hakuna ngumi hapo. Anayesumbua peleke polisi.
Sawa sawa.
Hapo na katabia fulani naomba nikaongelee hapa hapa ikiwezekana. Ikitokea ajali watu wanamzonga zonga yule mtu aliyesababisha ajali. Hili jambo ni ukiukaji wa sheria. Chombo pekee kinachoshughulikia ni polisi. Kamripoti polisi, sheria zipo. Msichukue sheria mkononi. Sawa?
Sawa sawa.
Mripotie, andika maelezo yenu vizuri. Mkiona mna zuga zuga, basi tujulishe kwamba huyu ametugonga, lakini kesi yetu hatuoni inaendelea. Lakini msiharibu mali ya mtu, mtakimbia mradi huu tena.
Sawa sawa.
Serikali ishindwe.
Ukimpasua mtu, ukipasua chombo chako utakamatwa. Na wewe ndio kiongozi hapa, tutakuona tena hapa, utakimbia. Tayari umetelekeza familia zako. Kwa tutii, nimefurahishwa sana. Asante sana.
Basi tunakukaribisha kwenye mechi. Leo tunacheza bodaboda na polisi, lakini sasa hivi kwanza tutapita sehemu, utapata chakula, tunakwenda uwanjani, tunakanyaga soka na baadaye karibu ukumbini kuna mambo mengine zaidi ya hivi.